Vibweka, vichekesho na vistori vya kuchagiza
I'm so excited, very excited, like for real, I love Ambwene.
zikimiminwa na komenti fupifupi. Hili ni KABRSHA, yani the folder. Uncle Jimmy na Samsasali ndani ya KABRSHA utapata udambwi udambwi wa social media,
Wamama oye, muko nyumbani.
Oye.
Nini wakina mama?
Tumewaitikia kwa niaba yao.
Mwaitikia kwa niaba yao.
habari na matukio kede kede. Hapa hakipiti kitu, hatuachi kitu, tunakombeleza masalia yote na kuyaweka kwenye KABRSHA, aka the folder.
Leo ni siku nyingine ya tarehe nyingine, siku nyingine, wiki nyingine, tumekutana kwenye KABRSHA. Kama kawaida yetu, tunaweka mada mezani alafu tunaizungumza kwa mapana yake. Samuel Sasali, habari za weekend?
Boa kabisa.
Ziko fresh kabisa.
Mungu mwema kama kawaida.
Kama tulivyo watiifu katika uadili wa kazi tuliopewa hii, tusome meseji tatu mbili tatu alafu tuendelee kwenye mada husika.
Meseji ya kwanza kabisa kutoka katika KABRSHA iliyopita anasema kuna redio moja nimeacha kusikiliza maana ni vurugu.
Ndio.
Kila baada ya nusu matangazo ya aina hiyo, hebu ajifunze kwa matangazo ya Mwalimu Mwakasege.
Anaitwa nani?
Huyu anaitwa Esther Peter.
Sawa.
Sara Hassan anasema maisha ya wapendwa yamekuwa ni vita sana kiasi kwamba kila kitu ni ugomvi, lakini we are going somewhere. Fahamu na akili zinaanza kufunguka.
Sawa.
Yusufu Rahabiam anasema kutoka Maputo, Mozambiki, mmeongea ukweli watumishi.
Ndio. Ndio.
Chris Masawe anasema naomba nyie watangazaji wa Chomoza mtafute habari za Elia nabii, kama humjui mjue. Elia Adamu wa pili alishakuja ndani ya hili taifa na kashaondoka.
Sawa.
Naomba mtafute habari zake, mtakuja kujuta kwa kutosema habari za nabii wa kweli. Mnatangaza tu kazi za ufalme wa dunia za Mungu, mmeweka pembeni. Huyu anaitwa Chris Masawe. Chris Masawe anasema haha, mmenifurahisha hapo jamani. Brown Muinga anasema maana bila mzuka injili haipandi. Bonaventure Mata anasema kweli kabisa Sam, natolea mfano Sanibela anaongea taratibu lakini upako hapo sio mchezo.
Sawa.
Sarah Hassan anasema Bible inasema nikiinuliwa juu nitawavuta wengi waje kwangu.
Sawa.
Waache hizo mbwembwe. Wampe tu Yesu nafasi, yeye amesema atawavuta wengi kwake.
Sawa.
Kigwema Mwikamnwa anasema ha ha ha. Du, kwa kweli watumishi kwanza wanatufanya tuamini sisi waamini wao, kwanza tuamini sisi tuna matatizo.
Sawa.
Moses Alois anasema hii hatari sana.
Hiyo itakuwa message ya mwisho sasa. Haya. Samu, kumekuwa na matukio yanaendelea kutokea duniani, lakini kuna vijambo vinakuwa vinaibuka kila kona kwenye social media.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tuna kazi ya kuzidiscuss hapa na kujadili kwa mapana yake. Wiki kama iliyopita, sijui ni wiki ya hii wiki ya ngapi toka tumeanza KABRSHA? Wiki ya pili au wiki ya tatu?
Hii wiki ya tatu.
Kama wiki ya tatu hivi. Tuliwahi kuzungumza kwenye KABRSHA kuhusiana na mchungaji fulani South Africa ambaye alikuwa anaombea mtu kwa staili ya kukumbatia. Yaani anamlalia kwenye kochi alafu anamkumbatia anaomba. Lakini nimeona bado hali iko ile ile. Bado yani kama wachungaji
Kwamba bado anakumbatia au kwamba bado
sasa hiyo umesema. Sasa sijui kama bado anaendelea kukumbatia, I don't know. Lakini nimeona kama style bado ziko vile vile. Nataka nikupeleke kwenye kitu kimoja hapa, kwenye KABRSHA hapa uangalie. KABRSHA liko wapi hapa tena jamani, mbona limepotea? Anyways, kuna mtazamaji atakuwa anaiona hapo, kuna clip nilikutumia kwenye simu yako ile. Mchungaji anamuombea mtu kupunguza unene. Inawezekana katika macho ya damu kupunguza unene kwenye maombi?
Labda ule nene ni mapepo. Kama ule nene ni mapepo, mtu anaweza akapungua.
Kivipi kimapepo? Yaani hapo mimi unanichanganya. Kuna mapepo kwenye unene?
Mapepo yako kila mahali. Mapepo yanaweza kufanya chochote.
Sawa, okay.
Mapepo yanaweza kutoa kiwalaza, mapepo yanaweza kutoa
We shindwa kiwalaza kesi kutokana na mapepo bwana, we shindwa.
kweli mimi naona kuna jamaa mmoja nywele zimenyonyoka, mapepo alimnyonyoa nywele, akawa na nani?
Akana kiwalaza.
Na Yaani hamna cha cha kimapepo.
Kama sisi kwa hiyo au cha kimapepo. Okay, sawa.
Hiki acha hiki cha hela. Yeye alikuwa na cha kimapepo.
Ehe.
Yaani hakina afya.
Sawa, sawa, sawa.
Kwa hiyo mapepo hayafanya chochote. Lakini wasiwasi wangu mimi mkubwa ni kwamba kama unene ule unatokana na shughuli
Ehe. Okay, video hii hapa nataka nikuonyeshe ili hii hapa. Umeona, you see that?
Spirit that reduce weight, reduce this weight, reduce our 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 weight,
Huyu mama Sam angalia anaombewa kupungua unene. Why unene hapo Sam, mama
Ska
reduce.
yuko uchi.
puto. Yaani ska puto unajua ukijaza upepo afu ukaachia upepo. Lakini mpaka apungue mpaka kilo ngapi? Hilo pia ni la msingi. Yaani unapompunguza huyu mama apungue mpaka kilo ngapi? Hilo la kwanza. Na kwa kawaida ukipungua, yaani ukipungua kikawaida, yaani mfano umepungua kimiujiza, labda imenyama ndani imeondoka, ili ngozi itabakia kama
Sawa. Limetepatepwa, limetepwetepwe yani.
Kwa hiyo hapa inabidi muujiza wako utokee, kwa maana kwamba mpaka ngozi ya nje isinyae. Yaani hapo.
Sawa. Mimi swali langu linakuja. Kwa nini umwombee huyu mama alafu nguo yote huku kote Sam kuko uchi au ni staili?
Sio style sasa mama, si kwa ajili ya yake hamna nani inside job zitako zote ni ndogo.
Mimi kuna mchungaji mmoja namstiri hapa mjini, namjua kabisa. Yani namjua physically mpaka kanisa lake. Akitaka kuongeza nguvu zake hizo za giza, mtu akienda kumuona ile face to face, anaomba ile damu ya bleed ya kina mama ile kina dada inayotoka ile, anakuomba unampa ile.
Anapeleka.
Anasema ndo nakuombea ili uweze kupona. Kama labda unasumbua watoto wa tumbo.
Sasa mfano sikio ndo upo kwenye siku zako unaipata wapi? Kwa hiyo inabidi usubirie mpaka mwezi ujao ndo mambo yanafanyika. Wewe mchungaji asituchoshe sisi.
Ndio, namjua kabisa, namjua kabisa, kabisa.
Haya ndo mapepo ninaongelea mimi. Mfano
Sasa unamwombaje mtu kama hivi?
huyu mama kuna njia tatu za kupungua. Haya mambo sio miujiza. Kama ni ugonjwa anatakiwa apate tiba. Mtu anaweza kupungua kufanyia operation. Kuna watu ambao wanafanyia operation kwa maana kuondoa. Kuna hata kuna mrembo mmoja hapa Bongo pia alifanyia operation amepunguza baadhi ya nyama.
Nyama.
Anaonekana sasa hivi kama kimodo mtoto. Hilo la kwanza.
Okay, sawa.
La pili kuna kufanya mazoezi.
Sawa.
Unakwenda, lakini watu wanafanya mazoezi wana utaratibu. Yaani hamna mwanadamu anayepungua fyu. Hamna.
Hakuna, hakuna.
Kuna unaenda kupima kutokana na umri wako na urefu wako, unatakiwa kupungua mpaka kilo hizi hapa.
Sawa.
Baada ya hapo ndo kuna utaratibu mwingine wa kiafya. Kama anapungua kwa ajili ya ugonjwa, yani amenenepa hivi kwa ajili ya ugonjwa. Unene sio mapepo.
Sawa.
Unene ni mwili umezidi mafuta, umezidi hiyo.
Ndio. Sawa.
Kuna utaratibu wa kupungua, lakini kama mtu limenenepa hilo, mimi nikakwambia kupunguza kitambi sasa, piga maombi.
So sikia hapa anavyokemea, sikia.
Spirit that reduce weight,
I reduce weight.
Sio spirits bwana.
reduce this weight, reduce our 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 weight.
Sasa hivi inakuwaje?
Mchungaji anajichosha.
Eh?
Mchungaji anajichosha.
Sio kwamba Sam sasa hivi katika hii dunia tunaelekea kuna wachungaji ambao wanatumia creativity ya kuaibisha wanawake katika jamii kupitia maombi.
Creativity vipi? Sio sidhani ni creativity.
Creativity kwa sababu ni ubunifu wa kuaibisha wanawake kwenye maombi.
Hamna.
Na ni kwa nini inakuwa ni kwa wanawake sio kwa wanaume?
Hiyo jambo jepesi kwa maana wenye mapepo wengine wanawake wanajua.
Kwa nini wanaume kwa wanaume? Of course inajulikana hivyo, lakini kwa nini hakuna kwa wanaume?
Kwa wanaume nini? Yaani wanaume wengi weni. Sisi tufanye nini sasa? Sisi hamna, kila mwezi hamna. Sisi mabonge bonge na bonge vitambi. Tuambie sisi tufanye nini?
Sababu kuna mengi ya kuombea wanaume.
Wanaume
Wanaume ambao ni mashoga.
sasa hao sema reduce your weight. Hao unapiga tu mapiga power au ongea na kula fimbo.
Lakini
Kula fimbo tu.
ungekuwa mwalimu mkuu wewe singekuwaje?
Kuna mtu mmoja mimi nimempania, ngoja tu wengine anga zangu. Yule hawezi kuombewa kwa sababu
Ishia hapo hapo. Utaribu sasa hivi KABRSHA. Ishia hapo.
kuna mapepo yanaondoka kwa maombi, kuna mapepo yanaondoka kwa fimbo. Mimi nakwambia.
Maombi na fimbo.
Yes, kuna mwingine kashaombewa sana.
Basi twende huko tuame, huko tutoke.
Tusibaki hapo.
Tumalizie hapo tuende kwa jambo jingine.
Reduce your weight. Mimi nadhani hapa kikubwa kilichotaka kutokea hapa ni maarifa.
Yaani itakiwa wa confirm kwamba huyu ni kutokana na anaumwa hivi kutokana nilijua tu reduce your weight.
Sawa. He, Mungu wangu nimekunywa chai yako. Do.
Hapa ni kama ni mapepo ama ni otherwise ni mchungaji tu ambaye anataka
Kuona nini?
kwa vitu vyake tu
Ah, basi okay, tuachie hilo.
Huwezi kula
Tuishie hapo. Mimi sijui imani yako inakuambia nini?
mnamtanua. Kwa nini usimweke kwenye kiti? Kwa nini usimweke kwenye wheelchair? Kwa nini usimweke kwenye kiti ambacho kizuri cha kistaarabu? Kwa nini unamlaza chini unamtanue hivi? Reduce your weight mpaka si mtazamaji atajionea mwenyewe reduce your weight.
Sasa mbona wewe unaenda mbali, mbona unafanya kazi? Sasa tunatoa mfano kabisa kutanua hivi.
Kwa nini unasema kwa nini usimweke kwenye kiti hivi kistaarabu kabisa? Reduce your weight. Reduce your weight wamuone pale.
Labda mapepo amemsababisha amedondoka chini.
Mapepo vipi bwana?
Sasa unakataa nini Sami? Inawezekana mapepo.
Kwa hiyo nini ni mapepo?
Yes, ndio maana amedondoka chini.
Ah, kudondoka chini amaanisha mapepo gani amechoka kusimama. Unene utasimamaje muda mrefu?
Sasa hebu kwani tuende, ngoja nipunguze sauti hapa. Hivi umeona hivi? Kwani hivi umeona? Mapepo amemdondosha Sam.
Ah, mnasema mapepo.
Lakini mwanangu nguo kabisa, yani angalia nguo iko kabisa huko kabisa chini namna hii. Hii jamani nini? Hii dunia hii, Mungu atusaidie. Ah, haya anyway. Haya, mtazamaji tuachie comment yako. Una lipi la kusema kuhusiana na huu unene wa huyu?
Eti ni mapepo? Eti hayo ni mapepo? Yaani unene huu ni mapepo?
Kama mbona kama umekamia hivi?
No, yaani mimi nashangaza msema kwa hiyo ni mapepo. Mapepo vipi?
Anyway, sasa tuachane na hilo Sam, tuhame. Wewe ulipokuwa pole sana. Wewe ulipokuwa unamchumbia Mirembe Madaa, ulitumia njia gani?
Njia ya kienyeji tu.
Njia gani? Yaani ulipokuwa tu
Si nilimtongoza. Mimi nilimtongoza.
ulimfuata physically hivi?
Yes, na alinikatalia mara ya kwanza.
Mirembe huyu Mirembe kabisa.
Yes. Mimi nimemfukuzia mke wangu miezi mitatu.
Miezi mitatu
Nafuatilia jibu.
akakukuchomolea kabisa.
Kwanza mimi bwana, mimi nilimuona. Mimi nasoma Biblia nasema hivi, mke mwema hupatikana kwa Bwana.
Sawa.
Haimaanishi hupatikana kanisani. Watu wanakosea hapo. Yaani kwa Bwana sio kanisani. Kwa Bwana ni kwenye ile kingdom. Kuna madhehebu mengi sana tunampokea Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo mke mwema anapatikana kwa Bwana. Aidha kwa Bwana huyo yupo Pentecoste, Bwana huyo huyo ambaye watu wengine wanamwamini makanisa mengine, labda huko CCT yupo, si Bwana. Kwa hiyo mke mwema hupatikana kwa Bwana. Mimi nilipokutana na mtoto mzuri nikampenda, akasema jamani kitu kizuri na mimi nakikosaje? Unaelewa? Kabla ya kumfuata yeye nikamfuata rafiki yake anaitwa Dr. Parvina. Na mimi mtoto nimemuelewa kichizi yule. Akaniambia sasa usidiriki, usijaribu. Yule mtoto sio mikato yako. Sasa mimi unajua nina roho ya ubishi. Nikaenda kwamba appointment nini? Baada ya kumpa appointment nikamwambia mtoto wa kike, oya bwana asifiwe.
Sawa.
Nimefika bei mwanangu. Mimi nataka kukuoa, mimi nakupenda, sijui na nini.
Ndio, sawa.
Ah, mtoto watu wa kuamini. Kwanza alinitazama tu straight hivi. Umemaliza?
Serious?
Nikamwambia nimemaliza. Nijibu. Sasa, sijisikii.
Ay.
Sioni.
Mama Mungu Baba we.
I didn't expected. Nikamwambia poa. Mimi ninachofanya nakupa muda. Haya ni majibu ya hasira.
Ukondoka zako.
Majibu ya pengine mpita na butwa.
Kuna mtu namfundisha hapa.
Umepatwa na mshangao. Kwa mtoto akaondoka, kodi zake chuo, kaendelea kusoma. Mimi kila siku wanangu wakati nakumbuka simu kali zilikuwa ndio BlackBerry. Kwa una pin number BBM namtumia na chat. Mzee bado nazidi kushindilia tu maneno yangu.
Okay, katisha hapo.
Baada ya miezi mitatu nikamfuata mtoto wa kike akanielewa. Tena akanipa andiko. Alikubali kwa kunipa maandiko ya Biblia.
Alisimamia hapo.
Akaniambia two are better than one. Kwa hiyo mimi I love you.
Two are better than one.
Yes, me I love you too. Sam. Ingawa sio katika wale ambao wanaume nilikuwa nawawaza na watafakari, lakini I've seen you are a man. You can be a husband.
Eh? Wacha we.
Sasa hivi watoto wawili yuko ndani pale. Na Kiingereza chake chote. Na Kiingereza chake chote.
Sasa tunakuja. Ringtone anatafuta mke.
Anatafutia wapi? Hapo ndo tutapokosea.
Sasa hebu sikiliza hii clip ya kwanza hapa. Hii clip ya kwanza anasema alikuwa anaingia kwenye prayer. Nadhani ni nyumba ya prayer.
How are you, everybody? My name is Ringtone, and I'm now right now trusting God for a wife, and I'm praying for fasting for a wife.
Umesikia? Umeona hiyo? Umesikia?
Please, at home also pray.
How are you, everybody? My name is Ringtone, and I'm right now trusting God for a wife, and I'm praying, I'm fasting for a wife. Please, at home also pray and support me, because I know a good wife comes from God and comes from prayer. Thank you, everybody. Thank you for your support. I'll be here at the mountain of God praying. Thank you. God bless you. Pray for me and support me. Thank you very much. God bless you.
Unatafuta demu, unatafuta mke Kiswahili.
Kenya si demu.
Kwa Kenya ni demu mke.
Aza demu au bibi.
Unawezaje kutafuta mke kwenye social media? Naomba unisaidie kidogo Sam. Labda mimi ni mshamba social media.
Mke. Inawezekana mke. Kuna watu ambao mimi najua wamekutana social media wakaoana. Sio ugumu.
So yeah, haina shida.
Haina shida.
Lakini sasa unawezaje kusimama yani kwenye public?
Yaani kati ya changamoto kubwa sana ni kutafuta mke au mume ukiwa umekata tamaa. Yaani uko desperate.
Ah, okay, nakuelewa.
Yaani una njaa ya kuoa, una njaa ya kuolewa. Yaani mtu yote anakuja kukuongelesha na kufaa.
Okay.
Unaelewa? Yaani ukitafuta mke social media, utapata wengi tu utapata.
Wengi.
Itakuwa kazi yako tu kuchagua.
Okay.
Unaelewa hapo? Kwa sababu unatafuta huku ukiwa una njaa. Unatamani kuoa. Unatamani kuolewa. Hakuna mtu atakuja kwako ni mbaya. Esau aliuza uzao wake wa kwanza kwa sababu alikuwa ana njaa. Yaani benki ikiwa inakudai gari lako utauza kwa bei ya kulipia mkopo.
Sawa.
Unasoma hapo? Anachotokea huyu anaenda kuomba huku yuko frustrated, yani huku yuko desperate. Yaani unajua ukienda kuomba hivi huku una njaa.
Huku una njaa, una mawazo kwamba nitapata wapi mke hivyo.
Unajua kuna vyakula ukiwa na hela hauli, eh?
Of course, ukiwa na hela ule. Na
Mfano mimi nikiwa na hela silagi matembele. Lakini haimaanishi matembele sio chakula.
ukiwa na hela. Ehe, sawa. Huna hela?
Nikiwa sina hela, wewe matembele matamu.
Eh.
Kwa sababu ya shida.
Ehe. Sawa.
Maanangu ni kwamba ukiwa una uhitaji, kuna vitu ambavyo unaweza kuja kuvifanya kwa sababu ya ule uhitaji uliokuwa nao.
Ndio.
Sio kwa sababu ndicho kitu pengine ulichokuwa unakitaka.
No.
Sio kitu ambacho uko na uwezo nacho. Ndio maana watu wengi sana wameingia kwenye machangamoto mpaka kila wamezaa na watu. Kwa sababu wakati ule desire ni kupata mtu. Yaani shauku ni kuwa na mtu. Lakini sio shauku kuwa na mwenzi. Ni vitu vitu tofauti. Kuwa na mke, kuwa na mume, wengi sana wanawake na wanaume, lakini sio wenza wao.
Wamelazimisha.
Yaani amelazimika, imetokea.
Ilitokea by case.
Nimezaa naye. Unajua sio kama mtu umezaa naye ni mume wako au mke wako.
Ngoja nikae vizuri. Unasema?
Yaani ikitokea mtu umezaa naye, haimaanishi kwamba ni mke wako au mume wako.
Kimoyomoyo.
Kimoyo moyo utasema, sasa mimi nitaolewa na nani wakati nimezaa na Jimmy?
Sasa
Kwa hiyo inabidi tu nikubali.
nivumilie niende.
Na wewe unachomekewa na familia na ukoo pande zote mbili. Unaambia umezaa naye utamwachaje? Utanani hivi? Utamwacha? Lakini kwangu mimi nakuja kuangalia katika kuishi kwangu, haimaanishi kila mtu ambaye umebeba ujauzito wake anapaswa kuwa mke wako au mume wako. Mwingine ulizaa nako by mistake.
Kwa hiyo unatakiwa umwache.
Haukuwa unampenda.
Unatakiwa umwache Sam.
Unamwacha, utalea mtoto.
Si tayari umeshamharibia future.
Namharibia vipi? Watu wangapi ambao sijamzalisha, sema tupata wote watoto.
Umemzalisha Sam.
Sio nimemzalisha bwana.
Yaani Sam mimi hapo nielewi. Umemzalisha mtoto wa watu, umemwacha, unasema eti oh, nimeona hamna kitu, umeenda kwingine.
Fikiria, naomba mfano.
Fanya hiyo ingekuwa kwako kwa K.
Mimi nasema akichemsha mwanangu naye atachemka, na ile nitamfundisha. Maana yake ni kwamba imetokea mtu umesoma naye. Sio ulikuwa unampenda, unasoma naye. Alikuja kwa kuchukua kitabu au alikuja kuchaji simu.
Yaani hiyo namuona kabisa Ima. Ehe.
Unaona, alikuja kuchaji simu. Alikuja kuchaji simu pale kaka ameangalia angalia movie, mvua ikaanza kunyesha. Hamu yako ikakushika, ukamparamia, mkaparamiana.
Mbona inaonekana kama ndio mambo yako yalikuwa hivyo.
Zamani kabla sijamjua Yesu,
Nilijua tunakimbilia hapo. Sawa.
imetokea pale mnachaji simu, ghafla mvua ikaanza kunyesha, mnaparamiana. Maana hapo muda ukumbuka kinga ni muda mbali sana. Mmepiga tu shwashwa, haya. Mtatubu, Yesu atakusamehe dhambi, lakini aondoe mimba. Na wala atarudisha mbegu zako reverse.
Na ni kwa nini Samu ikitokea coincidence kama hiyo?
Sasa ikitokea vile haimaanishi nyinyi mlikuwa mnapendana, nyinyi hamjawahi kupendana. Ilitokea amekuja kuchaji simu, amekuja kwenye mazingira pamoja, amekuja kuchaji simu, mkaja kwenye mazingira pamoja.
Umekuja kufanyaje?
Kwa nini watu, mfano mtu ametokea alikuwa anapita barabarani akabakwa.
Na majambazi. Mbona tumpelekee yule jambazi na nini mtoto? Tukamwambia ulimbaka binti yetu muoe sasa, mbona tumpelekei? Ni kwa sababu wewe Jimmy umeonekana, kwa sababu huyu tayari ana uwezo, binti yetu tutampeleka wapi? Zigo la kudondokea.
Bu?
Lakini haiwezekani kwamba kila mtu alikuwa amefanya labda ile bahati mbaya, walikuwa wanapendana. Ndio maana ndoa nyingi sana sasa zina mateso. Sasa unatafuta mke social media. I'm looking for a wife. I'm looking for a wife.
Yes, yes, yes.
I'm here this morning looking for a wife.
Yes.
They will come.
Yes, papa.
They will come. Wives, not wife. Wives, they will come. Kinachotokea unajua nini? Utaanza kuchagua. Huyu ana miguu, huyu ana. Huyu ana makalio, huyu anayo. Huyu ana sura, huyu ana vyote. Unachukua na mwenye vyote. Unadhani wewe Jimmy umeoa. Unadhani umeenda kuoa mke kwa sababu ya miguu yake. Baada ya wiki mbili tu kilala mke wako anagundua ile miguu, kiukweli kabisa sikuwa nataka kuoa makalio.
Krishna.
Nilikuwa na mwanamke mwenye nyizi.
Akili.
Ndio nilikuwa namtaka. Yaani mnakaa nyumbani kweli mke wako ni mzuri, ana sura, ana umbile, ana miguu, ana shepu.
Ana shepu, ana figa.
Lakini mwanangu, uliza wanaume wote walioa. Uliza mke wako atamani awe na shepu, umbile au awe na akili? Atakwambia ataka nini?
Akili.
Ndio maana yake. Umekaa na mtu ndani bogus.
Mtazamo wako ukoje katika hili? Tuandikie comment yako hapo chini. Wewe unadhani kutafuta mke ni vizuri kutafuta kwenye social media kama alivyosema Samuel Safari, ama unadhani kumtafuta mke kupitia kwenye, umezungumza ni pale, njia rasmi?
Yeah. Njia rasmi.
Njia ni njia rasmi kwamba unaenda kuna madhehebu kibao, unaweza
Njia rasmi. Kama unataka mke anajua anapopatikana, sikudanganye mtu. Ukienda baa unaenda kulewa.
kwani mke hawezi kupatikana ba?
Anawezekana.
Of course haya.
Lakini mjue tu mlikutana baa, usije kushangaa baadaye. Ukumbuke kwamba mlikutana baa.
Anyways, comment yako ni muhimu sana. Tuachie comment yako hapo chini, alafu kipindi kijacho tutaisoma kwa uzuri zaidi. Lakini pia unaweza kutuandikia maoni yako kupitia 0629 49 41 10. Hii ni Kabrasha ambayo inakujia kila Jumatano pamoja na Ijumaa. Tuna discuss. Unatamani tu discuss kitu? Tuandikie comment yako hapo chini. Wewe mzee, tumemaliza?
Mke mwema nani atakayemwona?
Ani anaweza
Huo wimbo. Sikiliza.
wewe ngoja utafute mke mwema, ngoja tumalize nao hapa. Hivi mke mwema, wewe si mzee wa kuchapa, hebu chapa, chapa hapa.
Mke mwema.
Mke mwema, hebu tafuta hapa, tafuta.
Mke mwema Samla.
Tamla.
Nimekosea. Mke mwema
Mke mwema atakayemuona.
nani atakayemwona? Ndio mambo yetu haya.
Ehe. Sio hii kweli? Ah, mambo yako. Yaani ikiwa sio yenyewe nitashangaa sana. Aya, hilo.
Hilo mambo yetu haya.
Mambo yetu hayo, step hizo. Umenikumbusha mbali. Unatafuta mke social media ama unatafuta kwenye WhatsApp?
Au kwenye magrupu ya WhatsApp. Ukiona grupu la shule unaangalia profile picture.
Ndio. Ehe.
Madem kibao.
Unatafuta mke kwa jinsi gani?
Kila demu unamfuata, una screenshot.
Unafanya?
Unamwambia mambo vipi? Unasikia nimeshaolewa. Unamwacha hata kwa mwingine.
Unaangalia ni profile.
Hapo utafute mke ujue hapo.
Unaangalia nini hapo profile?
Wakutulizia hamu unatafuta.
Eh?
Utafuta mtu anapokea kwenye magrupu.
Eh.
Unafuata demu mmoja kasuka rasta unamfuata. Mambo vipi?
Ehe.
Unamtokoza kwamba nimeshaolewa.
Aya.
Unaenda kwa mwingine.
Ngoja kwanza chorus yene. Nani anakaye mona?
Mali adimu, mwema yu wapi?
Kwani walikuwa wanakakamaa sana hivi, unakuta mikono imekakamaa sana namna hii?
Zamani si mambo ya ugali.
Eh?
Chips zimeanza juzi juzi tu. Siku njema.
Tumemaliza, siku njema.
Kwa vibweka, vichekesho na vistori vya kuchagiza,
I'm so excited, very excited, like for real, I love Ambwene.
zikimiminwa na komenti fupi fupi. Hili ni Kabrasha, yani the folder. Uncle Jimmy na Samsasali ndani ya Kabrasha utapata udambwi udambwi wa social media,
Wamama oye, muko nyumbani.
Oye.
Nini wakina mama?
Tumewaitikia kwa niaba yao.
Mwaitikia kwa niaba yao.
Yes.
habari na matukio kede kede. Hapa hakipiti kitu, hatuachi kitu, Tunakombeleza masalia yote na kuyaweka kwenye KABRSHA, aka The Folder.